Familia moja kutoka kijiji cha Tartar, Pokot Magharibi inalilia haki baada ya mwanao Aaron Kisang Rengetiang mwenye umri wa miaka 20 kudaiwa kupigwa na kuuawa na jamaa aliyeingia mafichoni baada ya kufanya ukatili huo. Marehemu alikuwa anasubiri kujiunga na chuo kikuu kabla ya kukumbwa na mauti hayo.
Katika familia ya mjane Paulina Rengetian, majonzi yametawala wasijue la kufanya. Mwanao Aaron Kisang kakutana na mauti. Mwenda zake anadaiwa kupigwa na kuuawa kwa kifaa butu na jamaa mmoja aliyetoweka. Inadaiwa kwamba marehemu alikuwa amefunga safari ya kukutana na Ruth Chepkemoi, dadake mshukiwa mwenye umri wa miaka 19, alipokumbana na hamaki ya kakake.
Nimeshangaa mwanaume ako na wivu kwa dada yake. Sijui hiyo hata tulishangaa kama mtu anaweza piga dada yake, kwani atoe kwani? So vijana wanashangaa ukipiga mtu na huwezi kubaliana upate ushemeji karibu.
Mamake Aaron ameumizwa sana na kifo cha mwanawe ambaye alikuwa akijiandaa kujiunga na chuo kikuu.
Kijana wangu kweli alikuwa ni tegemeo. Nilipoteza baba yao 2011, hao walikuwa wadogo sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijikakamua kama mama. Nikalea watoto walikuwa wadogo wadogo mpaka hadi leo. Aaron alikuwa amemaliza shule last year 2022 na amekuwa ni tegemeo kwangu. Amefeel hiyo gap ya kama baba yao.
Kulingana na ripoti za hospitali ya rufaa Kapenguria alikopata matibabu, mwenda zake alifariki kutokana na kuvuja damu ndani ya ubongo.
Nikapata kijana wangu analala. Aliponiona akalia. Akasema, mama, nimepigwa na ndugu ya Ruth. Nimepigwa na ndugu ya Ruth. Nikauliza Ruth ni nani? Rafiki yake akaniambia Ruth ni rafiki yake msichana.
Cha kushangaza ni kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji hayo hajapatikana, ilhali dadake Ruth Chepkemoi aliyekuwa ametiwa mbaroni ameachiliwa.
Kijana aligongwa na mandugu ya msichana. So kwa sasa polisi tumechukua msichana tukamweka ndani, kwa sababu yeye ndiye alikuja akapiga ripoti kwamba yeye ndiye alimgonga. Na katika uchunguzi wetu tukipata kwamba ni ndugu yeye ndiye alimgonga, ndugu yeye tutamtafuta, na inasemekana kwamba huyo ndugu yake alitoroka na hajulikani mahali aliko.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, babake mshukiwa alisema wenyewe hawajui aliko na inapanga fidia. Hata hivyo, familia ya mwenda zake inailaumu familia hiyo kwa kutoshirikiana nao na inatishia kutekeleza tambiko la Kipokot maarufu kama Lapai kuilani ile ya mauaji iwapo haitawafidia.
Pokot, yule mtu ambaye ataua mtu hata lipishwa kwa kuuawa, bali kuna process ambayo inafuatwa inaitwa lapai, na hiyo lapai ni ile inaitwa kulipa ridhaa ya damu ya yule mtu ambaye aliuawa.
Kwa sasa wakazi wa eneo hilo wanataka mshukiwa kujisalimisha ili kuzuia laana kwa jamaa yake wakati ya marehemu ikipanga mazishi. Mariana Muli, NTV.